Mess, tushagundua furaha yetu ni Yanga.
Ebana, hadi sasa hivi zimepita siku tatu tangu Harmonize moja kwa moja kupitia Instagram aweze kumwomba msamaha Diamond Platnumz, na unajua alimwomba Diamond Platnumz msamaha baada ya kutambua kwamba sasa hivi tupo kwenye mwezi wa Ramadhani na itabidi tusamehane na tuishi vizuri kabisa kwa amani. Harmonize akasema hapana. Kuna vitu vingi sana ambavyo Harmonize amemfanyia Diamond Platnumz baada ya kuondoka Wasafi pale. Kuna maneno mbalimbali ambayo Harmonize alikuwa anamrushia Diamond Platnumz kwamba mnyama, amemuita maneno mengi sana na majina mengi sana kwamba msanii Diamond Platnumz hafai na vitu kama vile. Lakini kwa bahati nzuri hata siku moja hatujawahi kumuona Diamond Platnumz akimtukana Harmonize au akimwambia maneno yoyote mabaya. Hivyo watu wengi wakasema Harmonize ni kama mkorofi, na baadaye Harmonize amekaa chini amejifikiria akasema hapana, itabidi tu nimuombe Bigi msamaha na turudiane vizuri kabisa kama ilivyokuwa zamani. Unajua kwa zamani hakuna rafiki wa karibu ambaye alikuwa karibu sana na msanii Diamond Platnumz kama Harmonize. Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz. Hata ukiangalia video za zamani utagundua kwamba Harmonize na Diamond Platnumz walikuwa ni marafiki sana, lakini Harmonize baadaye alipoondoka akaanza kumvua nguo Diamond Platnumz kama hafai na vitu kama hivyo. Sasa inaonekana Harmonize alikaa chini akajifikiria na akaona kuna umuhimu wa kumwomba Diamond Platnumz msamaha, lakini pia alipoenda Zanzibar pale aliona namna ambavyo msanii Diamond Platnumz amempokea vizuri tu na wakaongea bila shida, na hiyo ikapelekea Harmonize aweze kuomba msamaha haraka iwezekanavyo. Sasa juzi Harmonize ameomba msamaha na Watanzania, of course mashabiki wa Diamond Platnumz wakaanza kumsema Harmonize kwamba inakuwaje wanamuomba msamaha Diamond Platnumz kipindi cha Ramadhani. Tunajua kabisa huo ni unafiki na msamaha wako haujamaanisha kwamba kweli unahitaji kuomba msamaha kwa Diamond Platnumz. Hivyo kuna baadhi ya mashabiki wakaanza kumuita Harmonize mnafiki na vitu kama hivyo, lakini mimi na wewe tukawa tunasubiri kuona kwamba Diamond Platnumz atasemaje. Na moja kwa moja kuna jibu ambalo msanii Diamond Platnumz ametoa, lakini hili jibu ni indirect way kwamba hajajibu moja kwa moja, lakini kuna msemo mmoja wa Waswahili unasema kwamba kukaa kimya pia ni jibu. Sasa moja kwa moja kwa kitendo ambacho msanii Diamond Platnumz amekaa kimya baada ya kusikia kwamba Harmonize ameomba msamaha, watu wengi wanasema hilo ni jibu tosha kabisa kwamba msamaha huu haujakubalika kwa Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz hana shida na Harmonize, lakini pia hajaukubali huu msamaha kwa sababu anajua kabisa ni msamaha wa kinafiki, ndio maana hajakubali. Sasa watu wengi wanasema kwamba kwa namna ambavyo Diamond Platnumz amekaa kimya, hilo ni jibu tosha kabisa kwa Harmonize kwamba Diamond Platnumz ameshamjibu kwamba huo msamaha hana shida nao, lakini pia Diamond Platnumz kwa sababu hana shida na Harmonize amesema mimi na wewe tutaendelea kusalimiana vizuri tu, lakini kwenye swala zima la urafiki hilo jambo litakuwa ni gumu sana kwa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Ebana, hebu niambie wewe leo hii ungekuwa ni Diamond Platnumz na kwa maneno yote yale ambayo Harmonize amekuongelea mtandaoni na vitu kama hivyo, ungechukuliaje msamaha huu wa Harmonize? Ebana, tukutane hapo chini na utaniambia jibu hili la Diamond Platnumz kukaa kimya, unahisi ni kama amepotezea msamaha wa Harmonize au inakuwaje? Tukutane hapo chini na utaniambia jambo hili hapa. Mtangazaji naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Uwe na siku njema.
Mess, tushagundua furaha yetu ni Yanga. Kwa wengine tutajisumbua, furaha yetu ni Yanga. Hata kifa nizikwe kwa jina la Yanga. Mess, tushagundua furaha yetu ni Yanga. Kwa wengine tutajisumbua, furaha yetu ni Yanga.
Hata kifa nizikwe kwa jina la Yanga. Tushagundua furaha yetu ni Yanga. Kwa wengine tutajisumbua, furaha yetu ni Yanga. Hata kifa nizikwe kwa jina la Yanga. Tushagundua furaha yetu ni Yanga. Kwa wengine tutajisumbua, furaha yetu ni Yanga. Hata kifa nizikwe kwa jina la Yanga. Tushagundua furaha yetu ni Yanga. Kwa wengine tutajisumbua, furaha yetu ni Yanga. Hata kifa nizikwe kwa jina la Yanga.